Wafilisti na nitoke humu kwenye huu mfumo, lazima niombe kitu kinaitwa nguvu za Mungu. Biblia inazungumza wazi, inasema ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, hutekwa na wenye nguvu. Ni wenye nguvu ndio wanaoweza kuteka ufalme wa Mungu na wakakaa kwenye ufalme wa Mungu. Huna nguvu za Mungu, kuna uwezekano ukasukumwa kuingia kwenye mfumo mwingine bila wewe kujua kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa lazima hapa, wapendwa katika Kristo, tutapata nafasi ya kuomba kwa habari ya nguvu. Tumwambie Baba, katika jina la Yesu, ninajua kuna mifumo mingi ipo kwenye maisha yangu. Wengine tayari wameshaingia kwenye mifumo, wengine wameingia kwenye ndoa, wengine wameingia kwenye mahali kuna mifumo ya giza. Kama mmoja akaniambia, mtumishi, niombee sana, mahali nilipoolewa wanaabudu shetani, wanaenda sana kwa waganga, na kuna muda mama mkwe pamoja na wale baadhi ya watu kule wananichukia. Na tulivyokuwa tunaomba naye mapepo yamelipuka, anasema huyo mtu tunamchukia kwa sababu amekuja kwenye ukoo wetu, anajifanya anaombaomba, anajifanya anatoatoa sadaka, kwa hiyo tunamkomesha. Familia inamchukia mpaka mume wake kuna muda hatamani kukaa karibu naye. Sasa mtumishi, mimi sijafanya chochote, sina kosa lolote. Kuna muda anaweza akaondoka hata bila kuniaga, anakaa siku 5 siku ngapi ndio anarudi, na nikimuuliza anakuwa mkali. Nini? Huyu mtu kaingia kwenye ufalme mwingine ambao sio ufalme wake. Nilisema jana, make sure when you choose, choose wisely. Unapoweka agano na mtu, kitu kimojawapo kati ya vingi ambavyo tunaviangaliaga, mimi nakufundisha jioni ya leo na mimi najifundisha, make sure unaangalia ni aina gani ya mfumo wa huyu mtu ninashirikiana naye kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye nini nini, kwenye nini nini. Unapo Biblia sema usifunge nira na wasioamini, manake usiingie na mtu yoyote ambaye mfumo wake na mfumo wako ni tofauti. Ah, unajua bwana ana hela nyingi. Ah, unajua it's okay. Sawa, nenda. Mfumo wa kwake kama ungekuwa unaambatana na wewe, Biblia imekataza kwamba kuna mahali usiingie. Baba yake na Samson walimwambia Samson, kuna mahali usiingie, usioe kabila lingine. Maana yake alikuwa anazungumza usioe mfumo mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakufundisha jioni, usioe au usiolewe, usiufunge nira na mtu yoyote kwenye biashara, kwenye jambo lolote, kama haujaelewa mfumo ulioko pale. Kama hakuna ulazima sana, usiingie. Alisema mtu mmoja, kama hakuna ulazima sana, kuna kabila fulani alilitaja ambalo siwezi kulitaja, akasema kama hakuna ulazima sana, kabila hili na hili usioe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimuelewa, lakini kiroho mimi naweza nikaoa sehemu yoyote, lakini fakti moja wapo ni hii: mfumo kama sio sahihi, sitakiwi kuingia huko, unless kama kuna sababu ya msingi sana ambayo Samson alikuwa nayo. Mungu alifanya Samson akaingia kwa Delila na akaoa kwenye mfumo mwingine kwa sababu maalum. Mungu alimruhusu. Wewe kama hakuna sababu